Ambia ndugu jamaa na jamaa zao hautakiwi kumaliza mwendo kwa sababu time ya page number 1 ndio hii. Usiondoke, usijisogeze. Video Vidox is in the house kama dawa kama kawa, na hapa ni Millard Ayo na pale pia ni Frida Amani.
Naam.
Haujakosea, hapa ni Clouds FM 104.4 Dodoma, 89.5 Dar es Salaam. Na usisahau pia kwamba tayari Privadinho na ALLY KAMWE wako in the house kwa ajili ya page number 3 leo.
Yeah.
Yeah, na tunaishi nao vizuri sana kwa vitu vya sports. Tunakaa kaa watu. Lakini sasa hivi ni page number 1.
Naam.
Okay.
Naam.
Basi tukae kaa watu.
Frida anasema dunia inahama, nikashtuka.
Ah, ukategemea kwamba wamekuacha mwenyewe.
Mbona sina taarifa? Inaenda wapi? Bana, leo kwenye mastori kwanza nakukutanisha na msanii ambaye ni msanii bora wa reggae nchini kwa miaka miwili mfululizo, ambaye ana tuzo 8,
Yeah. Okay.
Nice.
lakini 4 zikiwa za TMA na hizo 4 kachukua kwa upande mwingine.
Nice.
Okay.
Huyu jamaa mara nyingi ukihusisha mziki wa reggae yeye anatajwa sana. Na mwaka huu Yes, unamfahamu eh?
Dabo ni? Dabo. Oh, nice. Hey, of course.
Okay. Mwaka huu amechukua tuzo ya msanii bora wa reggae, wa muziki wa reggae kwa mwaka huu wa 2022 kuja 2023.
Nice.
Lakini pia amechukua wimbo bora wa reggae. Umeelewa? Tumekaa naye kwenye exclusive safari yake na haya mafanikio.
Kuna changamoto kubwa kwa sababu kwenye rotation mziki wetu haupati nafasi kubwa sana. Hiyo inatia unyonge kwa wasanii wengi. Nimejitahidi kuweza kupush na kufikia media nyingi kama unavyoona, na nimeweza kufanya kuwa kwenye rotations, yani kwamba nipo kwenye mzunguko wa kawaida kama wasanii wengine wa Bongo Flava, sio kwa ukubwa ule ambao wao wanao, lakini at least kwa asilimia kama 40 50 niko hapo. Lakini wanamuziki wenzangu wa muziki wangu kwa asilimia chache sana tumekuwa tukiwaona. Ndio maana umeona kumekuwa na majina machache ambayo unaweza kuyakumbuka. Ningependa kuona wanamuziki wetu wanaingia pia kwenye rotation ya kawaida, yani kwamba inapochezwa Bongo Flava, inapochezwa rap, inapochezwa nini singeli, pia wao wapate nafasi. Hiyo inaweza kusaidia.
Kutoboa kimataifa kwa reggae ya kibongobongo nini? Sababu inakuwa nini?
Sababu nafikiri inabidi ukubalike nyumbani alafu ndo uweze kupenetrate kwenye mataifa mengine. Kwa mfano mimi nimewahi pia kufanya hizi Europe tour, kusafiri kwenda kufanya vishows na kulink na watu. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wanapokea mziki huu. Sababu reggae ukienda mataifa ya Ulaya, yani ya watu weupe, ni mziki ambao una soko kubwa kuliko mziki wetu tunaofanya hapa. Yani msanii anayetoka huko anayefanya mziki kama wa kwetu reggae ama traditional, anaweza kwenda kule na kuperform kwenye yale ma theater makubwa ama festival kuliko msanii wa Bongo Flava ambaye ataweza kuperform kwenye kapati tu fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri changamoto yetu inabidi kwanza tuhakikishe tumewatengeneza watu wameonekana nyumbani vizuri, ili kusudi wakitoka tuwe na kina Dabo wengi ambao wanaweza kwenda kwenye mataifa mengine.
Umemsikia Frida?
Ah, nimemsikia na nimempata clear kabisa.
Yeah.
Dabo ni msanii noma na nadhani ni mmoja ya msanii ambaye anafanya vizuri kuzidi wengine wote ambao wanafanya reggae. Na ana deserve kweli hata kushinda hiyo tuzo ya TMA na nini. Sema hapo kutoka nje sasa international, yani hapo that's where the problem is.
Changamoto ni nini? Hujui, huioni.
IT system.
Millard, uliwahi kupenda reggae?
Of course, reggae. Nadhani hata kama mtu anakuwa ana specific mziki gani anaupenda, lakini kuna namna fulani reggae haiwezi kuiacha yani.
Yeah. You feel it.
Yeah.
Na kama umetokea Chuga at some point you must.
Of course.
Ni muziki fulani hivyo wazee wa Kichaga sana.
Na mimi ndo mziki wa kwanza ambao nilianza kusikiliza akati nakuwa. So mimi nimewasikilizaga kina Bob Marley vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukiachana na Dabo, niliwahi kumhoji Baraka the Prince kuhusiana na issue ya nidhamu. Ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipointiwa ama wakinyoshewa vidole kwamba nidhamu yake sio nzuri. Na yeye kwenye utetezi wake aliwahi kusema ya kwamba sio kwamba hana nidhamu, ila yeye ni msema kweli.
Okay.
Kwa wengi hawapendi kuambia ukweli, wakiambia ukweli wanachukia. The same nikamuuliza hilo hilo swali FDQ nilipokuwa Mwanza kwenye moja ya Fiesta, nikamuuliza wanamlalamikia sana Baraka kwenye issue ya discipline. Wewe ni brother yake, mnatoka the same city na nini, unaionaje? Akasema mimi nafikiri pia Baraka ni mkweli sana. Ndio msanii ambaye anaweza akasema hii sio, hata kama watu wanaisema ndio, yeye akakomaa tu na kwamba hii ni sio. Pale ndo anaposhindwa kueleweka na watu wengine. Nikamuuliza mfano wa issue ya Alikiba kuongea vile ile vipi? Akasema hajajua kwa matokeo yake, ila anavyoona sio kwamba ni mtu ambaye hana discipline. Huyu alikuwa FDQ na watu wengine. Sasa leo kwenye Twitter kuna jamaa anaitwa Chizo Drama. Yeye alianza aliposti picha Baraka the Prince.
Alafu akauliza Baraka the Prince ndiye msanii pekee Bongo anahukumiwa kwa nidhamu. Yaani watu wanahitaji sana nidhamu ya Baraka kuliko uwezo wake.
Yeah.
Sijui hata wanataka kuipeleka wapi. Siasa za muziki zimefanya tunapoteza kipaji kikubwa. Mike Tyson mliona wapi nidhamu yake? Hajafanikiwa. Huyo ni mdau alihoji. Wakazi ni mmoja wa watu ambao alikuja akajibu hiyo hoja.
Wakazi tena. Hello.
Akasema kuna nidhamu na kuna nidhamu ya kazi. Kama ya pili unayo huwezi kupotea hata uhukumiwe vipi. Burna Boy ni mfano. Alafu akasema Baraka nidhamu zote anazo, sema he is hot tempered. Yani ana hasira. Na kama wengi wetu tuna display low emotions intelligence, inamkosti na itatukosti na hata ilimkosti pia Tyson. Kwa ile short temper yake kwamba unaweza kaambiwa kitu labda hakuwa na haja ya kureact, yakawa amereact.
Yeah.
Hiyo ni Wakazi amenyambua hivyo.
Na yeah, I get it. Lakini kiukweli nahisi Tanzania kwa ujumla kuna aina fulani hivi waga tuna position wasanii and we need them to be on that certain level. Yani ukiondoka tu kidogo kwenye ile ambayo iko imezoeleka inakuwa tatizo. Yani kama mimi nataka labda the way mziki wangu nataka niufanye, niwage niko studio, nimechill zangu tu studio, nikitoka naachia ngoma, naenda kwenye stage, nimemaliza, sihitaji sana connection na watu wengi, communicate na huyu na huyu kwa kila sehemu. Hiyo pia watakuona huyu naye anaringa na mavitu gani, anajikuta nani anavimba na nini, hataki hata interview.
Anavimba.
Lakini kuna wasanii ambao they don't need interview kwenye maisha yao na wako huko walishai kufanikiwa. Tuna level fulani ya kuwapima watu na kwa bahati mbaya tumestuck hapo.
Mfano wewe unaweza nikakwambia ukamtaja msanii.
Mimi msanii simtaji. Tuanzie hapo.
Ila kuna msanii unamjua watu wanamsifia ni mkali, ila unamwona sio mkali.
Yeah, of course.
Unahisi ukisema sio mkali ndo hapo utaonekana wewe mieyusho, si ndio?
Saa nyingine pia kwa sababu pia Tanzania tujazoea, hata nyumbani pale huwezi ukaenda kumwambia mama yako chakula sio kizuri. Wewe utakila, kina chumvi utakila. It's true, it's our life.
Kwa unakubali kuwa mnafiki ili usionekane huna nidhamu.
Okay, sasa mimi na tatizo lingine pia. Kama unanijua unajua mimi sio mnafiki. So hata mimi naweza kukuta nitakuwa sina nidhamu somehow. Kwenye huko kwenye hiyo picha.
Haina noma. Wakati mko mnawafungua kipindi mlisema kwamba leo atakuwepo ALLY KAMWE na Privadinho, is it?
Yeah. Mm-hmm.
Ukipita kwenye Instagram zao wametrendi sana, haswa ALLY KAMWE ametrendi sana na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto.
Yeah.
Unajua Hamisa amefanya nini kwenye Instagram yake?
Mm.
Kwenye Insta story amemweka kwanza, amerepost post ambayo ALLY KAMWE amempost yeye. Alafu kuna maneno mazuri ya kimahaba wameandikiana pale.
Wow, mashallah.
Nikiangalia kwa ALLY KAMWE aliandika raha, akaweka emoji ya kukonyeza. Alafu Hamisa akaja alivyorepost akaweka pale hivi love. Lakini hakuacha ipite hivi hivi, alisindikiza na wimbo. Unajua ni wimbo gani?
Yeah.
Sikia.
Popote ulipo nami nipo, iwe mashariki magharibi, uvumapo upepo, uwepo wako maishani kama ndoto.
We.
Kama ndoto. Hakuishia hapo, akamposti na huyo huyo ALLY KAMWE na picha fulani amekula jezi ya Yanga na nini, afu akamwekea kopa la love lina moto, yani kwamba liko on fire.
Yeah.
Afu akaweka tena na wimbo mwingine.
Kwanza nakula kiapo uniamini, uko peke yako kwangu moyoni, nalinda
We.
No.
penzi lako nalithamini. Sasa nunununu wana nini?
Haya, yamefika huko.
Hello.
Yameshtua wengi kwa sababu tulimsikia Hamisa anasema yuko in love.
Yeah.
Hajatutajia yuko na nani, anakuwa amemsifia sana kijana wake ambaye yuko naye.
Na alisema yeye ana hustle sana, apambane apate hela yake ili akiolewa awe ana kwa zaidi.
Bwana Privadinho ndo anakoa.
Afu kuna huyo Priva ambaye anakoa alisema ni shemeji something like that, sasa sijui.
Na Priva naye aliposti akasema shemeji yake Hamisa Mobetto.
Anyway. Hello.
Inachanganya, yani ina maswali mengi. Alafu Ukimwangalia Ally Kamwe, ukamwangalia Hamisa, unapata kitu. Unapata mfanano hata baadaye wakipata mtoto ama hata wakisema.
Sijui.
Kupostiana kwenu kumeonyesha kuna kitu kinaendelea. Ni kipi?
Hamna zaidi ya ushikaji tu.
Urafiki. Ulianzishwa na nini?
Urafiki una story tofauti tofauti. Kila rafiki ana historia yake ya kuwa rafiki na mtu. Kwa hata sisi tuna hiyo historia yetu ya kuwa marafiki.
Yeah. Okay. Ni marafiki toka muda gani? Mwaka gani?
Sikumbuki search mwaka gani, lakini marafiki.
Inazidi miaka 5?
Na hapana, haizidi miaka 5.
Inapungua miaka 2?
Nacheza hapa.
Kwenye miaka 2.
Wewe ni mtu wa mpira, yeye najua sio mpira hata kushabikia kwake hajui, sio vitu anapenda. Natamani nijue kipi kilisababisha mkatengeneze. Mlikutana kwenye kipi yani?
Mpaka wakageuka kuwa raha. Mchezo.
Sogelea mic basi.
Eti kwa raha.
Kuna jinsi ameniangalia.
Kwenye hiyo miaka miwili ameshajua mpira tayari.
Yeah.
Una nguvu hiyo ya ushawishi. Safi.
Hata yeye anapenda mpira.
Kwa nini hujatamani kumvuta wewe shabiki wa Yanga? Klabu ambayo wewe unaipenda na unaitumikia.
Yanga mtu havuti kwa sababu ya kushawishiwa. Yanga mtu unakuja kwa sababu ya mapenzi na hiyo timu. Kwa hiyo unaweza ukawa upo timu nyingine, alafu Yanga inatakiwa ikuvutie yenyewe kama taasisi, sio mtu. Mtu akikuvutia, what if kesho na kesho kutwa mimi nikawa sipo, ataondoka. Kwa hiyo inabidi Yanga ifanye vitu vizuri, tukaribishe mashabiki wapya kama hivi tunakwenda kwenye hatua kubwa zaidi kwenye semi final ya CAF. Tunakaribia kutetea ubingwa wetu. Kwa maana yake the more tunafanya vizuri, ndio the more pia tunashawishi mashabiki wapya kuingia kwenye timu yetu.
Yeah.
Okay.
Hamisa ni mwanamke mrembo, yani ana vitu vingi sana, alafu kukupost na vitu vya nyimbo kama hizo za mahaba, wewe mwenyewe kumuita raha, ushai kutamani kuwa kwenye mahusiano naye?
Za mapenzi.
Sasa Hamisa ni binti mrembo, eh? Yeah, uko sahihi kwa 100%.
Yeah, of course, she's very beautiful.
She's beautiful, eh?
Mhm. Mhm.
Yeah.
Hujawahi kutamani kuwa kwenye mahusiano? Kwa sababu umetuambia ni rafiki yake, lakini mnaitana raha. Wewe utakuwa na marafiki wengi mnao kwenye level hiyo. Hujatamani kuwa kwenye mahusiano naye? Au maybe mna mahusiano lakini for now ni friends with benefit.
Friends of benefit na kwaje? Hamna, ni washikaji tu bana. Frida. Unajua sasa sisi watu wa mpira kitu bana bana hivyo unatu nini? Wewe jua kwamba ni marafiki basi.
Ila unampenda.
Unajua urafiki wenu kwa nini umekuwa na headlines? Hajawahi kumweka mpenzi wake public. Isitoshe labda na wewe pia kwa kipindi ambacho umeanza kwenye mambo ya mpira hujawahi kufanya hivyo. Ila wewe na Hamisa mmeonesha hata aina ya kupostiana kwenu ni ina namna yani. Makopa ni mengi, kuitana raha, kuitana kama alivyosema Frida, una marafiki wengi wale hiyo.
Alafu ile sio raha ile. Hujasoma vizuri.
Ni nini ile?
Sio raha ile.
Rada.
Umeandikaje?
Eh?
Au ni jina lile umempa?
Nini?
Roho.
Sio raha.
Roho.
Sasa
Amekuwa roho.
Roho ndo yenyewe.
roho ndo mauaji kabisa hayo. Eh bwana.
Yeah.
Sio raha.
Kwa ni roho kwa sasa hivi kwako.
Ya kimwili.
Tumalize hapo tuende sasa kwenye jambo la Yanga.
Sawa, lakini ukiweka hii sawa, hii itapunguza maswali mengi sana.
Itapunguza maswali mengi sana.
Kwani maswali ni mengi sana eh?
Yeah, of course. Yeah.
Maswali sio mengi sana, vitu vya kawaida sana hivyo. Unajua sasa hili jambo hili lina raha yake. Mimi sana natakiwa tuwe naye, tuongee naye wote.
Tutakuwa naye, tutakuwa naye, tutakuwa naye, tutakuwa naye.
Tutakuwa naye? Basi.
Ni mwanamke ambaye unatamani kuoa mwanamke wa namna yake yani. Kuanzia kwa tabia, vigezo na vitu vingine.
Mimi? Yes.
Kipi kinakuvutia zaidi kwake Hamisa?
Au vitu vitatu ambavyo unavipenda kwa Hamisa.
Kila kitu.
Kila kitu.
Vitatu ni vichache mno, kila kitu.
Mashallah.
No.
Nice.
Roho mchezo.
Anakupaga nafasi yani mkae hivi mnaongea, kumfahamu kama paka umejua vitu vyote alivyo navyo unavipenda.
Unaitwa Vido? Niliambiwa niwe makini sana na Vido. Ndio nimejua leo. Niliambiwa niwe makini sana na Vido. Yes. Kwa hiyo inabidi niwe makini sana na Vido. Nikwambia kila kitu.
Kila kitu.
Maana vitatu kuvitaja ni vichache. Almost kila kitu.
Tukuone lini kwenye ndoa?
Mimi kuna mtu mmoja juzi alisema ukioa unapunguza ushawishi
Kwa huna mpango wa kuoa?
kwa mpaka 2047.
Hauna mpango wa kuoa.
Yeah. Hamna bwana, unajua vitu hivi ni mipango ya Mwenyezi Mungu eh?
Yeah.
Yeah, ndoa anapangaga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi wanadamu huwa tunatamani vitu vingi alafu mipango Mwenyezi Mungu ndo ana verify. Kwa hiyo katika matamanio yangu pia ni kuwa na familia. Once Mungu atakapopiga blue tick, tutakuwa kwenye ndoa inshallah.
Yeah. Time yako baada ya kazi unaitumia kwenye nini? Unakuwa nyumbani, unakuwa wapi, unatoka out au inakuwaje?
Kuchat na rafiki yangu.
Ambaye ni Hamisa.
Kuchat na rafiki yako, sio rafiki zako.
Rafiki yangu.
Rafiki yako ambaye ni Hamisa.
Ambaye ni Hamisa.
Ndio.
Okay.
Safi.
Na baada ya, na of course kwenye kuchat kuna kuonana pia?
Yeah.
Mnaonana sana?
Tunaonana pia.
Time gani mara nyingi mnaonana?
Baada ya kazi.
Kwenye maeneo gani? Nyumbani, outing?
Sasa unajua sikuambia niwe makini na wewe. Shangaa umechukua tabia za video.
Hamisa anafahamu uko hapa?
Yeah.
Okay. Umeniambia hapo unatamani uje uoe na watoto na familia. Ikitokea mfano mwanamke tayari ana watoto, utaweza kumoa?
Yeah, kwani imeandikwa wapi wanawake ambao hawana watoto wasiolewe sha? Wanawake watoto wanatakiwa waolewe pia.
Hivi unajua kikawaida mida ya kazi ni kuanzia saa 2 na kuendelea juu, kwa hiyo huwaga ni usiku. Anyway.
Kwa malizia saa mbili usiku.
Saa 2 usiku na kuendelea. Hiyo ndo waga mida ya kazi. Wazo zuri.
Bana safi.
Ila unampenda Hamisa, si ndio?
Shida bwana. Shida. Ngoja Hamisa atarudi tutakuja kuzungumza naye inshallah.
Ameenda wapi?
Priva.
Yeah.
Priva.
Priva kaua, anasemaje Priva?
Priva ameuliza ameenda wapi kama alivyouliza Vido.
Amesafiri kibiashara.
Okay. ALLY KAMWE is in the house na tuko na Privadinho pia vile vile tunaishi nao kwenye page number 3.
Yes.
Hiyo ilikuwa ni page number 1 na Vido Vidox, kwa sababu Vido Vidox alikuwa na page, ana page yake anayemalizia number 1.